Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 27 ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Liti uliopo mkoani Singida. Basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Singida Big Star dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli ambazo zilipatikana katika kipindi cha kwanza. Ifahamike klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika ya 15 kupitia kwa Stephane Aziz Ki akipokea pasi safi kutoka kwa Clement Mzize, ambapo goli hilo limeweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga kuweza kuongoza kwa bao 1-0 katika dakika ya 15. Lakini kabla ya kwenda half time, yani mapumziko, katika dakika ya 30 kupitia kwa mchezaji Clement Mzize mwenyewe hupenda kujiita Rashford, basi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, bao safi akistrike mpira, yani akipiga shuti, na bao hilo limeweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli ambazo zimeweza kuifanya klabu hii ya soka ya Yanga kusogelea ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Ifahamike mpaka sasa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wako katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi 27, wameshinda mechi 23, wakidraw mechi 2 na kupoteza mechi 2. Yanga amefunga magoli 52 na yeye kuruhusu magoli 13. Yanga ana alama 71. Kwa hiyo Yanga anahitaji alama 3 tu ili aweze kutawazwa kuwa bingwa, kwa sababu Simba Sports Club kwa sasa amecheza mechi 27 akidraw mechi 7 na kupoteza mechi 1 na kushinda michezo 19. Simba amefunga magoli 63 na yeye kuruhusu goli 15. Simba ana alama 64. Tunaona tofauti ya alama zilizopo kati ya Yanga na Simba ni alama 7, huku michezo ikiwa imesalia michezo mitatu. Kwa hiyo iwapo klabu ya soka ya Yanga itashinda katika mchezo ujao dhidi ya Dodoma Jiji, moja kwa moja watakwenda kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023, na kwa upande mwingine huu utakuwa ni ubingwa wao wa 29 katika historia ya klabu hii. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia Haji Sunday Manara, semaji li Bugatti limeweza kutuma kijembe kizito kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Hii ni kutokana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuibuka na ushindi na kukaribia ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Akasema hivi, kuna mission na vision. Mission na vision yetu ipo pale pale na tutafikia tageti zetu za msimu pasipo na wasiwasi wowote. Mwana Yanga, endelea kuvaa jezi yako kisha tamba, wewe ndio bingwa wa nchi wa sasa na wa muda wote. Vimba. Pia tunachukua tena ubingwa wa msimu. Endelea kutamba kwamba wewe umeshinda kombe mara nyingi kuliko klabu yoyote hapa nchini Tanzania. E bwana, kwa upande mwingine ameweza kusema hivi, na jana ni kama kuku kuzaa bata au fisi kula pilau, hapa akimaanisha kwamba kwa siku ya jana klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kutoa sare dhidi ya Namungo. Kwa hiyo anamaanisha kwamba kwa upande wao ni kama tu kuku kula kama fisi kula pilau, yani kitu ambacho kwa upande wao wameweza kukifurahia sana kumwona mpinzani wao kudondosha alama, kwa sababu kwao imeleta uweni na kusogelea ubingwa wa ligi kuu ya NBC. E bwana, kama ni mwana Lunyas, kitendo cha Manara kudai kwamba Yanga wanakwenda kutoa ubingwa, wewe umekipokea vipi? Na kama mwana Simba, hebu kamjibu Manara hapo eneo la comment. Asante, bye bye.